Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kujalia kukutana mimi nanyi katika nchi ya Kenya, upande wa Mombasa, mji wa Kilifi. Lakini jambo la pili pia nimtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitazungumzia kalma wajiz, maneno mafupi na machache. Nabii Muhammadin damat lana al-afrah wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa tu mtume huyu, basi nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hivyo kila mmoja wetu dakika chache hizi naomba fikra zake, mwenendo wake aelekeze kwa Bwana Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Anamwambia Mtume mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Hayo ni maneno ya Hasanu Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Akaongeza, qiyami liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum.
Kwa mnasaba wa maneno haya utadhani Mtume Muhammad kwa daraja yake alimuomba Allah, nipe macho haya, pua hii, uso huu, au baba huyu na jina lake liwe hivi, na mama huyu na jina hivi. So miongoni mwa miujiza ya Mtume mpaka ile nasabu yake, khairul abidi ma hummid wa ma ubbid wa ma mujjid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashrua, kwa sunna na sheria, basi ni mtu kuitwa Muhammad au kuitwa Abdullah. No, ni kuitwa Abdullah au Abdurrahman. Tayari we Muhammad, baba yako anaitwa Abdullah. Na kipindi huyu Abdallah anazaliwa, wengi katika nchi ya Maka waliitwa Abd, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza. Lakini babu yake Mtume mzee Abdul Muttalib akampa mwanawe jina lake Abdullah. Mama yake ni nani? Amina. Amani, tulivu. Amina laisat min as-surra walakinaha hiya min as-sunna. Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake shufaa, uombezi. Alomnyonyesha kifua chake Thuwaiba min athawab au Halimatu Saadiya, ile hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na mwenyewe anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki yasema kullu ma tala'ati shams marra smu Muhammadin malayina marratan ala malayin shifa. Kila kukicha asubuhi jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Huyu ni Mtume Muhammad, majina yake mazuri. Na si hayo tu, alikutana na sahaba akamwambia, inna liya asmaan ana Muhammadun, nina majina mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa, wa ana Ahmad kai yuhmadullahu kathira. Ukisikia yati min ba'di ismuhu Ahmad ndani ya Qur'an, ni Ahmad, ni huyo Mtume. Walaqad summita Muhammadun fil alami wa fi Isra Ahmadi wa hunaka fil jinani Mahamud sallallahu alayhi wasallam. Duniani tumekuita Muhammad, uliokwenda mbinguni umeitwa Ahmad, kesho kutwa peponi ataitwa Mahamudu, bwana Mtume Muhammad. Ana Ahmad wa ana mahi yamhu Allahu khataya biya, na mimi ni kifutio cha madhambi. Mwenyezi Mungu atafutia madhambi watu siku ya Kiyama, chanzo ni Mtume Muhammad. Wa ana hashir kay yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, lakini mimi pia ni ufufuo, watu watatizama Muhammad amesimama position gani siku ya Kiyama. Wa ana aqibe la nabiyya ba'di, na mimi ni mtume wa mwisho, hilo nalo langu, hakuna mwingine badala yangu mimi. Ipo haja kumsoma na kumtambua Mtume Muhammad. Waswahili wanasema asokujua hakuthamini.
Na sisi kama tusipoisoma historia ya Mtume Muhammad hatuwezi kumthamini. Sayyidina Zainul Abidin, huyu ni kitukuu cha Mtume Muhammad. So Zainul Abidin ni mtoto wa Hasan, Hasan ibn Ali. Asema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallam suratun min alqur'ani alkarim. Tulikuwa sisi tunasomeshwa zamani maghazi. Ukisema maghazi ni ghazwa ambazo mtume mwenyewe kwa mkono wake alipigana. Kwa hiyo ghazwa vilikuwa ni vita 27. Kuna vile vikubwa, kuna Al-Badri, kuna Uhudi, kuna Hunain, kuna Handaq, kuna Bani Mustaliq, kuna Bani Quraidha. Ama vile ambavyo hakupigana alituma jeshi vinaitwa saria. Hivi vilikuwa 47. Na ukiwaambia Waislamu mtume alipigana, hata fikra kidogo zinahama. Alipiganaje mtume kama huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alipigana mtume tena kwa ushujaa. Pahala ambapo palikuwa panahitajika ukali, alikuwa serious, alikuwa hataki maskhara bwana Mtume Muhammad. Wa kana yatakaddamu aljaysh, tena alikuwa akilifesi jeshi. Sayyidina Ali asema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Ilikuwa watu wakivamiana na majeshi, sote tulikuwa tunabaki nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu min, hatujawahi kumwona shujaa wa watu kama yeye. Kwa hiyo anasema Sayyidina Zainul Abidin, tulikuwa tukisomeshwa hivi vita kama tunavyosomeshwa sura ndani ya Qur'an, tukiambiwa huu ni utukufu wa baba zenu na babu zenu. Naomba sehemu mbili tu tumsome Mtume Muhammad. Waislamu tukikaa katika majlisi hizi au jalsa hizi, inatakiwa tukae majlisa almuaddabi amama almuaddabu Sayyidina Rasulullah. Tukae kikaazi au kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad. Usimtizame Sheikh Othman Maiko kutoka Tanzania, sema ni kopi ya Mtume, kwa sababu nipo makama ya Mtume na mimi nitakuwa nakala, nitanukuu. Kwa hiyo tukae kana kwamba tunafunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka magharibi hii wote tuwe tumemjua Mtume ni nani, ili tukamsifu Mtume, ili tukamtangaze Mtume na kumfuata pia. Na jambo hili la kumsifu Mtume alianza Allah alivyosema, wa innaka la ala khuluqin adhim. Hapa tupigie mstari, tutaishi napo hapo. Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya ubora wa tabia. Hadith amesimulia Sayyidina Anas ibn Malik, hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo sana ile paseji yake, lakini ukiichukulia faida zake ni kubwa sana. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Watu wa lugha wasema ikitumika adatu hasli iliyofungwa hapo innama, utadhani mtu kawacha mambo yake yote kaja kudili na hili. Si vinginevyo vyovyote, mi nimetimilizwa kwa ajili ya kuja kukamilisha tabia njema. Walaqad thabata fi nabiyina fima rawahu Jabir bin Abdullah. Na Sayyidina Jabir naye akasema tena, Mtume kasema, inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Kiarabu ilisimama alifu pale, Haikuwa akhlaqun akhlaqa. Anayependeza kwangu mimi, tutakaa pamoja siku ya Kiyama miongoni mwa nyinyi Waislamu, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye atakayekuwa na tabia nzuri, tabia njema. Akaitaja sana tabia, walaqad suila an fulanan jaratuna, akaulizwa Mtume kuhusiana na mtu fulani, lakini yeye ni jirani yetu. Naharan fi siyaman masha Allah, walailan fil qiyam, qawaman sawama, mchana kutwa amefunga, usiku kucha anasali qiyamul layl, walakinaha tuudhi jara, lakini mdomo wake mchafu kucha kutwa kuudhi jirani zake, kuudhi ndugu zake, kuudhi watu wanaofanya nao muamala kazini, lakini anasali na anafunga. Ya Rasulullah, unasemaje kuhusiana na mtu huyu? Na tunao wengi. Mtume wallahi akasema, hiya finnari la khaira fiha, huyo ni mtu wa motoni, hana kheri hata dharma moja. Kumbe ukitupa jicho kumtizama Muislamu mzuri, pamoja na yote tuloamrishwa mwa Bwana, ahasinukum akhlaqa, ni yule mwenye tabia nzuri. Tunao watu wawili hatuwapendi. Kuna mtu ni hasanuddin sayyiatul khuluq, utamkuta mtu ni mzuri wa dini, ni hafidh Qur'ani mashaallah, ikikimiwa sala na mswaki, kanzu yake nisfu saki na karibia magoti, takbira ya mwanzo, nahau swarfa usiulize. Lakini msiba mkubwa aliokuwa nao tabia, hata wake zake hawamwezi. Lakini ni shekhe, lakini ametakharaj, lakini ana mahara jamia, ana majesteri, lakini tabia. Huyu wa kwanza. Na kuna mwingine ni sayyatuddin, ni mbaya wa dini, hajasoma hata alifu b t th inamshinda, hata suratul Fatiha ya kuswalia hana, lakini ni mzuri wa tabia. Akifa mtu keshafika, harusi ya mtu yeye ni wa mwanzo, lakini dini haijui. Hawa wote ni wrong, hawafai katika dini. Mtu atakiwa awe mzuri wa dini na awe mzuri wa tabia. Tukiulizana tabia ni kitu gani Waislamu, wanawachuoni walipika na wakaipakua hadithi ya Mtume Muhammad, tubakie kula. Wasema ukisikia mtu ana akhlaqi ni mambo matatu. Ala rasihim, jambo la mwanzo ni mtu kuwa na bashasha na wenzi wake. Tarikatul adha, tarikatul wajhi, kaful adha wa badrun nada. Hii ndo tabia. Ukisikia tabia sio kusali sana, kufunga sana, pamoja hayo ni miongoni mwao. Jambo la mwanzo ni mtu uso wake kuwa na bashasha na wenzi wake. Na hapa mtu akiwa ana bashasha ni mtu anakopeka, ni mtu yupo karibu na watu. Mwingine ni sheikh, lakini hata kumsogelea unaogopa. Yaani Uislamu haumtaki mtu yule ambaye stone face, muda wote yuko serious. Kama unataka sunna, Bwana Mtume alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote Mtume alikuwa mkunjufu wa uso na mwenye kutabasamu kila wakati. Atabassum aqalla dhihk wa ahsanuha, kutabasamu ni uchache wa kucheka, na hicho ndio kicheko kizuri. Kana yamzah, tena wakati mwingine akifanya utani Bwana Mtume, na sahaba wakimrudishia utani unaolingana na heshima yake. Kwa hiyo hata mzaha ni katika sunna. Lakini kuna baadhi ya watu wanajua kuwa shadidi ndio Uislamu. Mpe salamu, Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukimuuliza ambia hizi ndio tabia za Umar. Na wala hatusemi mtu ndo awe mnyonge, hata ukimsalimia maalim, salamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, haina maana hiyo. Mambo yawe kati na kati.
Uwe na bashasha kwa familia, uwe na bashasha kwa Waislamu wenzio. Qur'ani yote hii mnaiona ni rudud. Qur'ani yote hii ni rad, inaturadi, inaturekebisha Qur'an, inaturekebisha tuache ulevi, lakini Qur'ani yenyewe inatumia hekima za hali ya juu. Sisi wenyewe tukiradiana tunatukanana, hatupeani udhuru. Angalia Bwana Mtume Muhammad anamuona sahaba wake Abu Dhar, angalia anataka kumradi na kumrekebisha, sababu pengine kila baada ya sala haleti adhkar. Mtume anamtafutia usulubi wa da'wa, ambia ya Muadh, anta ahabbu ilayya min mali wa min nafsi wa min ahli wa min kulli shay. Ama Muadh, mimi nakupenda kweli kweli. Angalia mtu akwambia anakupenda, unajifili vipi ndani ya nafsi? Anasemaje? Ya Rasulullah, ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda Muadh. Muadh ambia ahabbaka Allahu alladhi ahabbabtani ilayhi ya Rasulullah. Kwa hiyo Mtume unanipenda? Ambia naam. Wa inni uallimuka kalimatin, lakini mimi nataka pia nikufundishe maneno. Akawa na nashiti, niongoze katika maneno. Mtume asema ukimaliza kuswali fanya dhikri, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Angalia usulubi Mtume aloutumia, kamtangulizia mapenzi, mumbasitul wajh. Kwa hiyo akhlaki ya mwanzo ni mtu kuwa bashasha, hasa na Waislamu wenzi wake. Jambo la pili, kaful adha, mkono wako usiende kuwadhuru wengine. Sasa sisi hatudhuru watu msikitini, unaidhuru familia, unamdhuru mke, unamdhuru baba yako mzazi. Huu bado haujawa Uislamu. Jamani, haya ni kweli si kweli? Tunadhuriana. Jambo la tatu, utoe kilichokuwa chako kuwasaidia wenzio bila kuombwa. Hii ni katika tabia njema, si lazima uombwe. Nakumbuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam enzi hizo akaikusanya familia yake fi maidati iftar, katika meza ya chakula, akiwepo mzee Abu Talib, akiwepo Hamza, akiwepo na Abu Lahabi na shangazi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyowapa chakula, alivyoona wameshiba, akataradhilia, akaomba ruhusa Bwana Mtume, akasema nina mazungumzo ya kuzungumza na familia, mtaniruhusu? Anaomba Bwana Mtume. Wakakaa kimya, wakamruhusu. Abu Lahabi akasimama asema, ya Muhammad, tizama watu wote uliotukusanya hapa, bila shaka sikio halizidi kichwa. Kuna baba zako, kuna babu zako, kuna mama zako, kuna shangazi zako. Tunakupa ruhusa uzungumze Muhammad, lakini jitahidi uzungumze kwa adabu ya hali ya juu. Usije ukaanza kuzungumza ule ukorofi wako na ule ujinga wako wa kutangaza Mungu mmoja, Mungu mmoja mbele yetu. Tutakutia mikwaju sasa hivi Muhammad. Huyu ni baba yake, ammi yake. Ingekuwa mimi na wewe tungesemaje? Anapata wahai huyu. Na hapo mpaka anakusanya, ilishuka aya kutoka kwa Mwenyezi. Dawa ifike nyumbani, dini ifike nyumbani. Sasa tizama namna ya kuingiza dini ndani ya nyumba. Mzee kang'aka, kaonesha ukali mkubwa. Adabu ya Bwana Mtume Muhammad, wallahi hakusema nitazungumza, akasema basi kikao kimevunjwa, siku nyingine inshallah. Mmefahamu hapa jamani? Mimi na wewe hatupati wahai, lakini wakali kweli kweli. Hapa tulipo mfukoni tuna pepo na tunao moto. Mtu kama hajakuendea sawa unamtia motoni tu. Anta fi nari jahannama khalidina fiha. Ukiona amekuridhisha kidogo utakwenda peponi, tena pepo ya Firdaus. Siku nyingine Mtume akaalika kile kikao, afu akaja kupata fursa ya kuzungumza.
Ndo Ahmad Shauki asema kwa tabia kama hizi, laqad faka nabiyina fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Tulivyokutizama kukufanyia operesheni Rasulullah, wallahi wewe faka nabiyin, umewazidi mitume wenzio wote kitabia, kimaumbile, kiukarimu. Mtume kawazidi wenzie wote kabisa. Ni kweli hunaka fi samawiya ma fihi addiyanu mutaaddida, innama hunaka sharai'an mutaaddida. Huko mbinguni hakuna dini nyingi, dini mmoja tu, lakini sheria ni nyingi. Na hao mitume wote amilu fi muaskarin wahida, kambi yao ilikuwa moja, tauhidi tu basi. Hata mtume asema ma kuntu bid'atun min ar-rusul, mimi sio mzushi katika mitume, yale wenzangu waliokuja nayo na mimi naendeleza. Ukijua mtume kawazidi wenziwe tabia, leo hii ukisema utaka ujifananishe tabia zako na Isa mwana wa Maryam, utakuwa umepatia, kwa sababu ni mtume wa Allah, lakini utakwama kidogo. So utamkuta pahala Isa bin Maryam alikuwa hana mke, hajaoa. Wewe ukiwa na mke, tabia utajifunza kwa nani? Maisha ya mke na mume yanahitaji tabia si za kawaida. Au ukisema kwa Isa hapa mtihani, wacha nimtizame Suleimani mwana wa Daudi. Kana dhu malin, Suleimani alikuwa businessman, alikuwa na pesa. Wewe ukiwa fukara, tabia zako utajifananisha na nani pale? Au ukisema basi nimtizame Daudi, alikuwa ni hakimu. Wewe ukiwa mahakumu, umefungwa, tabia utajifunza kwa nani? Lakini njoo kwa Mtume Muhammad, fa idha kunta azban, ikiwa wewe ni bachela, huna mke, wallahi Mtume Muhammad ameishi miaka 24, ameishi miaka 24 bwana Mtume, hakuwahi kuzini. Na hapa kwenye zinani azime kidogo masikio, anasema Mtume, ndio maana hajawahi kuzini, kwa sababu haya anayajua. Azina jarima, asema zinaa ni dhambi ambayo ikitendwa yahtazu arshu rahman, inatingisha ile arshi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla 99% khamsu salawat, sala tano zinapatikana, lakini hapa kwa zinaa bado hapa. Na ukimuuliza Muislamu wa leo katika umma, nyoshe mkono, hakuwahi kupitia jambo hilo, ni ndoto na ni msiba mkubwa. Allah asema mzinzi peke yake yakhludu fihi muhana, akiingizwa motoni atakuwa mnyonge kuliko watu wote, kwa sababu ataingizwa katika chuma, ndio ile kule fa ummuhu hawiya, chuma cha moto wa Jahannam, ambacho chuma cha shaba atafungiwa mle, kitachomelewa juu na chini, kitakuwa kama mimba ya mama yake mzinzi. Kisha atatokomezwa katika moto kama miaka 60 70, anaungua peke yake kwa mafuta yake. Kwa hiyo ukiwa wewe ni bachela, hii miaka yote 24 Mtume Muhammad hakuwahi kuzini wala hakuwahi kufanya masturbation. Mwingine asema mashallah, mimi sizini, lakini istimnaa, kujichua, hii si kama zinaa, hiyo ni zinaa pia, shabihu lizina. Na kwa madaktari kama sisi tunakuambia masturbation ina hasara 70 naqdan cash. Miongoni mwa hasara zake inaleta umaskini mkubwa, kwa sababu anayefanya masturbation feeling zake hawezi kuwaza life, muda wote anawaza wanawake wazuri wazuri. Jambo la pili, ana hofu ya wanawake, hawezi kuzungumza na wanawake. Kesi kubwa, anayefanya shughuli hizi ujanani mwake hafiki safari yake akiwa na mkewe. Wale wenye matatizo ya haraka chanzo chao ni masturbation. Ndio maana hakuna umri wa kuoa katika Uislamu. Ya ma'shara shabab man istata minkum mulba'ata falyatazawwaj fa yatalab. Ukiona umeingia baligh, mimi naifasiri hivyo, make baata imeambiwa ndo uwezo wa majambo hayo, haraka sana piga hodi, oa.
Usimpimie Allah. Sunna ya Allah, ukiyafuata mambo hujafikia na kuumbua nayo. Lakini kama kweli unahitaji stara kuoa, Allah hawezi kushindwa kukulisha we na mke wako. Allah atakufungulia. Fanya uchunguzi. Watu wengi wenye magari, wenye majumba, sio kabla, ni baada ya kuoa. Allah analeta, Allah anafungua. Lakini vile vile matatizo ya mkojo uzeeni mpaka kupata tezi dume, chanzo chake ni masturbation. Ni mbaya sana hii kitu, husovu unaharibu. Mwanaume hawi stronger kama anafanya vituko kama hivi, ni vibaya kweli kweli. Mimi kule Dar es Salaam na dawa yangu moja inaitwa dhuful jinsia wal inzal. Leo nimekuja katika nchi ya wapi? Ya Kenya, Mombasa, hapa Kilifi. Nimekuja na gari pale nje pale, haina haja ya kuitaja, ya hela nyingi kidogo gari hii, lakini hela yake nimeipata nazo dawa nyingi, hasa kwa kuuza dawa hii ya kina baba. 99% kila anayenipigia, shekhe bwana, wala si wasimangi, mambo yetu yale ya udogoni unayakumbuka yale bwana alivyokuwa boarding, basi haya bwana, mimi sijiwezi tena. Kwa hiyo masturbation ina balaa kweli kweli, na huwezi kuiacha. Oa. Ipo hadithi, shirarukum uzabukum, mbaya wenu mshari wenu ni yule ambaye hajaoa. Sayyidina Imamu Abi Hanifa Nu'man alimzika mkewe dhuhuri, magharibi kaongeza mke. Watu waambia huna hata huruma. Anasema mwenzangu kafa, yupo ndani ya ndoa. Mimi nikifa ghafla nitaulizwa sina mke. Na kuna maswali speciali kwa ajili ya mabachela. Sayyidina Zubairi alikuwa asema zawijuni, zawijuni, jamani nitafutieni mke. Walaqad awsani habibi rasulillah, alinihusia Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alla alqa Allahu azaba, siku ya Kiyama nsikutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiwa bachela. Hii ni ibada. Nikwambieni kitu Waislamu, lazima tuoe. Usipooa kuna baadhi ya mambo unayafanya kumkosea Allah. Unajua kwa nini? Haya, nisikilize sasa. Kwa siku moja, vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanaume, mwanaume mwenye sifa ya urujula alokamilika padei anawaza tendo la kukutana na mwanamke, sio uibilisi, ni maumbile. Wakadhalika khulikna, ndio tulivyoumbwa. Kwa siku moja mwanaume anawaza tendo la sex, jimaa, mara 5 mpaka mara 7 kwa siku moja. Hii fikra inampitikia. Hata ninavyosema hapa msikitini mmewaza, ni kweli si kweli? Kama hujawaza we, inna lillahi, lazima hiyo fikra. Tena hiyo fikra inavyokuja haikujalishi uko wapi. Wallahi, pengine uko msibani inakuja fikra, pengine unaendesha gari inakuja fikra, umetoka kuamka inakuja fikra. Afadhali wenzetu wanawake, kwa mwezi anawaza mara 3 mpaka mara 5. Angalia distance kubwa sana hapa. Mimi na wewe ukila tu ile fikra inazidi. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa test. Mbavu zake zinachochea jambo hilo, anazo 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana moja tu, wewe unazo 20. Kwa hiyo hizi zikichochea zikichochea zikichochea, inafikia stage mpaka ile temperature yako inakuwa full. Haraka sana itakiwa urejee kwa mkeo. Na ukifika kwa mkeo akikwambia stop, hakuna haja ya kufanya kitu kama hicho. Mwanaume anatafuta njia mbadala ya kufanya wenda azimu wake. Anaweza akaenda nje kwa wanawake wa haramu. Walaqad iktashafna, mpaka tumegundua wateja wengi wa wanawake wa haramu bado ni waume za watu, watafuta utulivu.
au ndo chanzo cha kufanya ukorofi wa kujiharibu afya. Kwa hiyo kuoa ni stara ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo wewe ukiwa azbi, mfuate Mtume Muhammad. Katika ujana wake hakuwahi kufanya balaa kama hizo. Lakini ikiwa umeoa mke mmoja, basi Bwana Mtume aliishi na mke mmoja kwa umri wa miaka 25. Angalia Mtume aliamiliana vipi na mkewe Khadija. Pale pia utapata kujikompea tabia zako na Mtume. Lakini ukiongeza wake wawili, Mtume aliyekuwa na wake wawili. Ukiongeza watatu, Mtume alikuwa nao watatu. Ukiongeza wanne, ihda ashara mraha la khilafa inda alulama, Mtume alikuwa na wanawake 11. Kwa hiyo pia ukiwa na wake wanne, mtizame Mtume aliamiliana vipi ndani ya ukewenza. Wallahi, ukimpata mke amekupita umri, usiseme atanipelekesha. Mtume mkewe wa mwanzo amempita miaka 15. Mtume alikuwa mdogo, mkewe alikuwa mkubwa. Ukimchukua mke umempita wewe umri, Mtume alipata kuoa mke wa miaka 6 tu. Pia vile vile ukimpata mtoto mdogo, mtizame Mtume aliishi vipi na wanawake hawa. Hata kama mnafanana umri, msipelekeshane. Pia Mtume ameoa kina Zainabu bintu Jahshin, kama wanafanana fanana umri wao na Mtume Muhammad. Ukioa mwanamke ambaye ashawahi kuolewa zamani na akazaa, Mtume mkewe wa mwanzo aliolewa mara mbili, Sayyida Khadija, na akazaa watoto wawili, mmoja alikufa. Kwa hiyo ukioa mke ashawahi kuolewa zamani, ili uwe na timing ya kumwendesha. Mtume ashawahi kuoa mwanamke ambaye aliolewa na akaachika. Pia ukiwa umepata mke huyo, mtafute Muhammadur Rasulullah. Wallahi, ukimuoa mwanamke hakuwahi kuguswa, wewe ndo mwanzo. Basi Mtume alimuoa mkewe wa tatu Sayyida Aisha, alikuwa ni mtoto mdogo. Pia vile vile jifunze kwa Mtume. Ikiwa wewe una mali, kuna kipindi Mtume alikuwa ana nafasi. Kwa hiyo hata tajiri amtizame Mtume. Mtume alikuwa ana mali mpaka alikuwa na jangwa la mbuzi na ngamia. Akaja bedui mmoja, ya Rasulullah, hizi zote ni zako? Ambia naam. Ambia na mimi natamani ningejaliwa kama hivi. Mtume ambia basi zote chukua wewe. Umeona tajiri huyu Mtume? Ukiwa we ni fukara, wallahi Mtume kuna maisha mengi amepitisha katika ufukara. Mara nyingine Kenya panatokeaga hali ya mchafuko wa vita. Wallahi ikiwa nchi yako ina vita, Mtume ameishi katika maarakia, ameishi katika vita nilivyovitaja. Kwa hiyo hata ukiwa ndani ya vita, we mtafute Muhammadur Rasulullah. Lakini pia ukiishi maisha ya amani, kuna kipindi Mtume aliishi katika hali ya amani. Hapa tabia utazikompea na Mtume. Lakini tabia kubwa, tabia muhimu, naomba muondoke nayo ni hii hapa, ambayo leo imekatika katika jamii: ukhuwa fi nasab. Ndugu Waislamu, anayetaka kidogo mambo yake yawe sawa, yanyooke, ajitahidi sana kuwatafuta na kuwakirimu wale ndugu zake. Ndugu ni ndugu, awe mjomba awe shangazi. Maisha tunayoenda nayo, pengine hata hapa sasa hivi msikitini, wallahi wa billahi wa tallah, tumeambiana maneno makubwa: usinizike nisikuzike, usije msibani mwangu, ukifika kwa jeneza langu nitasimama. Tunaishi kwa uhasama. Miongoni mwa watu ambao Allah anawapa laana, maturudina fi rahmatillah, wanafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu ambao wamekatana. Unajua, ukiwa umekatana na ndugu yako Muislamu, tuacha ndugu ya wa damu, siku tatu ukifa hamjasalimiana, basi mmoja wenu anakwenda motoni atakayetangulia kufa. Je, ndugu wa damu? Ni kosa mbele ya Allah kuwatenga ndugu zako kwa sababu ya ile imani yako. Ina maana wale ndugu wa damu hata kama wawe makafiri usiwatenge, kwa sababu ule udugu ukiunganisha au ule ukoo ukiunganisha, wenyewe ule ukoo unakuombea dua. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akufungulie kheri za dunia na akhera.
kama ulivyouunga ukoo. Na Mtume akasema ukikata ukoo, wewe na dada yako hamna mawasiliano mazuri, wewe na mjomba wako hamsalimiani, basi ule ukoo unakuombea dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukate na rehema zake kama ulivyoukata huu ukoo. Miongoni mwa rehema kukatwa ni maisha kuwa magumu. Ndo maana leo hali mitihani haiishi. Mabwana, hapa kwenye ndugu tumeharibu. Kwanza wazazi tumewaasi. Mzazi wako anatoka kijijini, pengine amekubebea zawadi, mkungu wa ndizi, unamkemea. Hivi kiote ya nini kakutuma nani? Alokuambia uje hapa na vitu hivi nini? Pengine una sebule kwa sababu ni nzuri ina tiles. Yule mzazi wako akipita, ambia mama unachafua, kaeni chini kwenye makochi hapa. Huyo ni mama mzazi. Na kuna watu wamesoma dini lakini hawana rehema na wazazi wao, wanaongea vibaya. Wanasema katika sheria yule mzazi wako hata ukiongozana naye itakiwa yeye atangulie mbele, umgadi kwa nyuma. Lakini mbali ya hivyo, yule mzazi wako pia ukizungumza, mnaona hivi mlivyonitizama, wasema sheria zinasema pia hamruhusiwi kuwatizama wazazi wenu kama mlivyonitizama mie. So katika macho kuna message. Umtizame mzazi kwa jicho la mahaba, kwa jicho la huruma, kwa jicho la kujiamini. Kisha Allah asema wala takul lahuma uffin. Akikwambia kitu usigune au nusu neno, mzazi haambiwi. Lakini mimi na wewe tunawajia juu kweli kweli hao wazazi. Nataka nikuambieni, Mwenyezi Mungu kila mmoja kamwandikia riziki yake, lakini una riziki ya ziada. Miongoni mwa riziki ya ziada ni wazazi wako wawili. Kwa hiyo mzazi wako mmoja akifa, miongoni mwa milango yako ya riziki inafunga. Kwa hiyo kama ulikuwa unajenga jumba kama msikiti kama huu, inawezekana ulikuwa ukijenga kupitia maisha ya wazazi wako wawili. Wakiondoka ndio pale unamkuta mtu nyumba haiendelei, hupati tena, ile imefungwa ile. Ni hatari sana. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, tunamshangaa mtu ambaye ana wazazi wake wawili alafu akawa ana mpauko wa maisha, kwa sababu anayepoteza nuru ya maisha ni mtu aliokosa wazazi wawili. Kwa hiyo hao wazazi wana ilaka ya kufungua sana maisha yetu pamoja na familia kwa ujumla. Imekuja ndani ya Qur'an, ndugu atangulizwe kabla ya mayatima na masikini. Lakini maisha tunayoenda nayo leo, mimi sijui ni kwa ajili ya nini. Utamkuta mtu anaenda kumsaidia mtu baki, lakini ndugu hasaidii na ana uwezo wa kutosha. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Na mwingine kakata ndugu zake kwa sababu ya mume alompata, au kakata ndugu zake kwa sababu ya mke wake alompata. Anakula na mkewe au anakula na mumewe, ndugu hawana sauti. Lakini wallahi kila kukicha, mara kapeleka juzuu msikitini, mara kasaidia mayatima. Ukiambiwa huyu ni ndugu wa tajiri fulani, huwezi ukakubali. Hiki ni kiama. Yapo hayapo? Kwa hiyo yoyote yule ambaye amekatana na ndugu yake amtafute. Wanasema kuwaunga ndugu inatakiwa kwanza kabisa ujitahidi kushiriki mambo ya ndugu. Kuna baadhi ya watu kwa sababu yeye ni mudarrisi msikitini, kwa sababu yeye anasomesha msikitini, ndugu zake wana harusi, kwa sababu ni mtoto wa shangazi haendi, anajipa majukumu. Jambo la ndugu ndo la mwanzo. Jitoe sadaka kwa ajili ya ndugu zako na kutoa ndugu zako. Wamefiwa, we fika. Wamechangisha mchango, we itika. Uwe wa mwanzo, dini ndio iko hapo. Usijione uko bize kwa ajili ya ndugu zako, pigania ndugu zako. Ukifanya hivyo utaona Mwenyezi Mungu atakupa daraja kubwa kuliko wengine walobakia. Huna kitu, weka vocha kwenye simu yako, sijui ni line ya Safaricom, mnajua wenyewe. Ukiamka asubuhi tu mpigie mmoja baada ya mwingine, dada, vipi hali na mumeo na watoto? Basi ilikuwa ni salamu, na mwingine, na wewe na wewe. Lakini sisi ndugu, hata akisalimia au akija kutembelea nyumbani unakunja sura, hao wamekuja kuniomba hawa. Hasa uwe na chochote, hupeni ndugu aje kukuomba, ili wasije kukuomba, muombe Allah hivi, ya Rabbi nitie umaskini, uone kama watakuja kukuomba.
Yaani hata usipate tabu, wewe usitaki kuomba, wanakuja sana kuomba. Wewe mwambie Allah, ya Rabbi, funga rehema zako niwe maskini, hawatokuja kukuomba. Lakini Allah amekupa, anajua unacho, utawasaidia, na ukiwapa inazidi ile baraka. Kwa hiyo kila yule ambaye amemkosea mzazi wake, amemkosea ndugu yake, kwa usalama wa dunia yake na akhera yake, afungue fundo la dunia. Nasema wallahi, dua zetu ni mardud, hazipandishwi. Hatujatenda haki ya ndugu. Tumefahamu vizuri eh? Hatujatenda haki ya ndugu, tumekatana, tumetukanana mpaka tunapigana. Ndugu ana vituko, mnielewe vizuri. Ndugu anaudhi, mnielewe vizuri. Una uwezo ukamweka mtu baki kwenye biashara akakusaidia vizuri sana, lakini ukamwekea ndugu yako akakuharibia, akakuibia, akamtaka mpaka mke wako. Lakini hiyo sio sababu, bado tuvumiliane. Mwenyezi Mungu alimpa chochote. Siku ya mbele ya tatu alipigwa na majambazi nusu afe, nusu afe. Wale majambazi wameletwa na kaka yake tu. Kwa nini amewaleta? Anajiona sana bwana mdogo katika familia, anavimba kichwa. Kwa hiyo ndugu akuzaliwa naye tumbo moja. Unajua hasadi ni hasad, watu tunahusudiana, lakini anihusudu mtu mwingine yoyote, sio wewe, hata wewe my brother. Haya ndio maisha ya ndugu. Sasa wewe usiwe na kinyongo, kuwa kiroho safi. Wallahi namwapia Allah, nipo makama ya Mtume, wewe utakuwa bwana. Utakapopita ukizungumza watu watakusikiliza. Mambo mengine msiwasumbue mashehe, mimi nina hasadi, watu hawanipendi. Wewe mwenyewe uko wrong kwa ndugu zako. Lakini ukiwa na muamala mzuri na ndugu, hata ukifa ndugu anasema ah, aisee, huyu bwana hakupiti, lazima akupe salamu, hapati kheri, lazima akupe. Mwenyezi Mungu atakufungulia kweli kweli. Niko nayo ofisi kule Dar es Salaam, ndugu zangu wa Kiislamu wengi nilowaweka pale, ndugu zangu wa tumbo moja, hasa mama zangu, shangazi zangu, sijui mtoto wa nani. Si kwamba napata mazuri, wallahi sipati mazuri, ila kidogo tu kukwazana, utajitoa kisasa, anajisikia ndo kanipa nini. Shukrani za ndugu tabu kweli kweli. Lakini wallahi mimi nasema naruzukiwa kupitia hawa. Na kila nikisimama usiku nikiomba dua, ambia ya Rabbi nipe subra niwavumilie. Mpaka imefikia stage baadhi ya ndugu nawaita Bani Israili. Maana Bani Israili walikuwa wabishi hawaeleweki. Lakini wallahi kadri ninavyozidi kuwavumilia, mzee wangu naruzukiwa kweli kweli bila ya tabu. Naruzukiwa kweli kweli kadri wanavyoniudhi. Tena mpaka sasa hivi nime experience, wakiniletea maudhi nasema sasa hapa ndo pakupata mamilioni hapa, na kweli inakuwa hivyo hivyo. Na wabeba siwaachi. Juzi anakuja ndugu yangu mmoja kutoka mbali, pia akaja mbio, haya nasikia Sheikh Othman bwana, tena wanaambiana, kaja mtu, mimi mwenyewe sina kitu, nimetafuta tafuta bwana, nimebanwa, sijui tuna kesi pahala, tuna faini hii, bwana, hela nyingi hiyo. Lakini nasema kwa sababu ni ndugu, Mungu atanirejeshea, pengine ndo hiyo hiyo. Shekhe shika, wallahi anaondoka ananiacha sina kitu. Kufika mbele anampata ndugu mwingine, nenda atakupa, mimi nimepewa bwana, nenda atakupa. Yaani mimi nimekukwamua kwa shida, kamtafuta mtu mwingine. Tena huyu alikuja kwa 500,000 za Tanzania, kamtuma mwenzie. Alipokuja pale, ah, brother, nimekuja bwana, sijai kumuona hata siku moja, ehe, na shida milioni 3. Huombi hata 200,000 mzee? Sasa nitazipata wapi bwana? Itabidi unipe tu, sasa ni ndugu yako, na hata nilivyoona mawaidha yako nikajua wewe utanisaidia. Mimi nikazunguka nasema, Allah, umeona huu mtihani huu? Mimi natoa zisiporudi hizi ya Rabbi. Unajitutumua, unasaidia. Yule akiridhika, Allah anakupa ziada. Halafu mlango wa matatizo unafungwa. Wallahi lazim, utapata hela, utauza sana, biashara itakwenda, lakini presha kila kukicha. Ndugu bwana wanalaana mbaya sana. Hasa mtu akipata kitu, akipata nguvu, akipata hela, akipata umaarufu, ndugu hawamsogelei. Huu ni mtihani mkubwa.
Kwa hiyo hata maradhi mabaya ya stroke, gonoria, kifafa, kusalitiwa ndani ya ndoa, ndugu. Kwa hiyo Allah ametupa mtihani. Kwa hiyo nakuombeni kila mmoja alokuwa imamu na maamuma atafute ndugu zake. Kwa kumalizia, nilikuwa na imamu mmoja, nilifanya hutuba nikataja tu kidogo hili jambo. Yule imamu akanifuata akaniambia, shekhe, nisikilize. Mimi nilitenga ndugu zangu nikasema hao majahili hawa, lakini maneno ulioyasema kumbe nilikuwa nakosea, kumbe jahili ni mie. Wote leo naenda kuwataka radhi wale ndugu zangu. Na imamu alikuwa hana kazi, wallahi kanipigia simu, ambia shekhe, inawezekana yale ulioyasema usiku nimesimama qiyamul lail, nimepiga tasbihi, kila nikimsabihi Mungu matatizo yanazidi. Nilivyoenda kupatana na ndugu zangu, shekhe, nimepata kazi. Imamu yuko kule Dar es Salaam, sehemu inaitwa Kigogo, na maneno haya yakirushwa atayasikia, wallahi alazim. Basi mpaka leo hutuba zake ananasihi ndugu tu. Takuwa tayari inshallah. Tusameheane pale ambapo tumeongea kwa ukweli, kwa ukali, lakini ukweli ni huu. Turudi nyuma. Narudia tena, ndugu hawavumiliki, lakini tujitahidi kuvumilia. Si kwamba nikikwambia kaa na ndugu zako, maanake kuna baadhi ya watu, shekhe, mimi namsalimia lakini haniitikii. Wewe endelea kumsalimia. Anantukana, ananitafuta, we msamehe mara zote. Mtume anasema silman qata'aka, munge anayekukata, wa'fu amman dhalamaka, msamehe anayekudhulumu, wahsin man asaa ilaika, mtendee wema anayekutendea unyama. Ndugu mpaka anakuroga, ndugu mpaka atakaofirisike, ndugu ana vita, lakini mvumilie kwa kiasi kikubwa sana. Alafu wewe omba dua, ya Rabbi, maudhi haya ya ndugu yangu na kuomba unipe kadha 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 kadha. Utaona Mwenyezi Mungu atafungua sana maisha yako. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.